Basi nikaambiwa nenda nyumbani, nitawapigia simu.
Mm.
Kwa hiyo nyumbani nikapigiwa simu, kesho niingie kazini.
Mm.
Kaingia kazini. Kuingia kazini nikawa mimi mtu akija sina ile kumsijui vua mkanda, vua viatu, vua ni ile airport ile au vua saa.
Mm.
Akipita tu nikiangalia zile metal detector mashine zile kwenye mlango, najua tu hii ni saa, hii ni simu, hii ni buti.
Mm. Unapata utambuzi.
Ya, amepita tu.
Okay. Mm.
Akipita manager security ananiambia, ah, no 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 no. Ambia rudi.
Mm.
Take out your shoes.
Mm.
Sasa mzungu unajua hapendi usumbufu eh?
Yeah.
Alafu akipita amevua vile vitu hakilii.
Mm.
Ambia good job.
Okay.
$100, $50. Kwa hela ikaanza kunichanganyia.
Okay. Oh, unapewa.
Yeah.
Okay.
Kwa nikawa sitegemea tena mshahara.
Mm.
Sasa nimesahau ile neno nililokuwa nimesema mke wangu anaomba, ukinipa kazi nitakutumikia.
Mm. Okay. Alikuwa anaomba, ulikuwa unaomba hayo maneno unatamka wewe au mke wako?
Yupi?
Ukinipa kazi nitakutamkia, nitakutumikia. Ah, wewe.
Mimi, yani ni mimi nimeinterfere, nimeingilia maombi ya mke wangu tu.
Ah, okay, sawa.
Mimi kuomba wapi na wapi, mimi kwa jua habari ya kunuiza mairizi tu, kwa sababu kote nilikozunguka nilipewa irizi, nilikuwa na irizi kama 125 hizi.
Eh. Yeah.
Ambazo hizo irizi nilikuwa nafukiza ubani na uvumba na chumvi ya mawe siku ya Jumatano, Ijumaa na Jumapili.
Mm. Okay.
Ndio siku zangu.
Ni lazima.
Lazima.
Okay.
Na kwa sababu nilikuwa najua zinanisaidia, kwa nilikuwa makini sana, lazima nifanye.
Mm. Okay.
Hata kama muda nina tukio nafanya mapema, kaenda kwenye tukio.
Mm. Okay.
Kwa sasa zilikuwepo ndani, nimeziweka kwenye begi.
Yeah.
Kumbuka zile zimepotea.
Mhm.
Basi nimeanza kazi, hela imeanza kuingia, nikaanza sasa.
Mm.
Sinafanya kazi, mirungi, pombe, wanawake.
Yeah. Mm. Okay.
Kia hii, enda bar, kuta watu wanacheza disco pale, ambia zima mziki.
Mm. Mm.
Huu mziki naufunga kwa 50,000.
Okay.
Anza kufungua fungua. Kwa lazima utoe zaidi hapo.
Ah, okay. Dau upande dau.
Mambo gani sana, mambo gani tena hayo mkuu? Mambo gani anatufanyia bana Titus?
Eh.
Titus maana yake ni tajiri.
Okay. Mm.
Okay, na ufungua kwa 60,000. Wanashangilia kweli.
Okay.
Hapa kila mtu anywe anachokitaka hapa.
Okay.
Hakuna mtu kununua kitu hapa, nyinyi mna hela za madafu tu. Mimi sinapewa dola.
Mm. Okay.
Miezi 8.
Okay, ukifanya vile ina maana unafunga mziki wewe unasitisha, oh, tulieni, hamna kucheza.
Ndio.
Alafu unasubiri mtu apande dau, atoe zaidi ya ile.
Ndio.
Alafu muda mwingine unajikuta wewe ndio unafungua.
Sio muda mwingine wala ameenda pale kunywa.
Eh. Okay.
Sio mziki wa sherehe useme eti ni kama mnataka kuchangiza kitu fulani kama mtu anafunga ili ufungue.
Yeah.
Mimi ndo nimeenda na ya kwangu.
Ah, okay. Kwa hiyo unasitisha na unatoa hela wewe. Okay.
Afu kuonyesha jeuri na ufungua mimi yani.
Mm.
Ili sasa adabu iwepo kwangu. Unajua kila mtu anataka kuona ni nani huyu.
Yeah.
Kwa nikikaa pale wanawake watasogelea.
Mm.
Kwa naweza nikaondoka pale na wanawake 4 5.
Okay.
Naenda nao nyumbani.
Mm. Nyumbani wapi na nyumbani umeoa?
Huko huko.
Okay. Nyumba hiyo hiyo au nyumba za lodges?
Tulia rafiki, nyumbani.
Eh, sawa. Ehe.
Nafika namkuta mke wangu.
Mm.
Ambia mfungua, anafungua. Niko na wanawake 5.
Mm.
Na leo nikuja na wanawake walioumbika leo.
Okay.
Kwa leo nalala sebuleni.
Okay.
Mlokole watu wana shida.
Mm.
Kafundishwa wenyewe wanatoka sebuleni, mimi naingia chumbani.
Mm. Okay.
Mpaka asubuhi.
Mm.
Watakuja atamzodoa, utaomba sana, utachinia hapo.
Okay.
Omba mpaka sakafu igeuke kwa tiles. Yaani sasa wanamnanga sasa.
Okay.
Lakini kila alipokuwa anaomba nikija, nikiamka mfano usiku nikaja nikamwangalia, nasikia tu Mungu, huyu ni mtumishi wako.
Mm. Okay.
Sitabaki mjane, hata kufa na ukimwi huyu.
Okay.
Mungu asante maana umemuokoa. Just imagine miaka 8 10.
Okay.
Yaani mambo ninayokuambia ni mambo ya miaka mingi, lakini alikuwa ametulia tu.
Mm. Okay.
Mpaka ukafika wakati wapendwa wengine wakawa wanamwambia, siwachane huyo mwanaume, utakuja kuuawa bure tu.
Yeah. Okay.
Asema simwachi, nikimwacha huyu ndo mwanzo wa kwanza kuachika achika.
Okay.
Kwa siwezi kumwacha.
Mm.
Na washirika walikuwa wanaogopa.
Mhm. Washirika wanaogopa.
Wanaogopa. Hata kuja kwangu walikuwa waji.
Wanakuogopa wewe. Eh.
Kuja kwangu kumsalimia mshirika mwenzao hawasogei.
Eh. Mm. Kwa nini? Picha ambayo ulikuwa nayo mtaani. Sawa.
Na wakati huo sasa hata mchungaji ambaye ni askofu sasa hivi wa kanda ni mtu ambaye ameshatoa jela mara 3.
Mm. Mm. Okay.
Akaja kuniwekea dhamana kwa sababu tu mke wangu ni mshirika wake. Kwa anakuja kwa ajili ya kumsaidia mshirika wake, sio kunisaidia mimi, mshirika wake.
Okay. Okay.
Kwa sasa nimeendelea na yale, nilipoingia kazini sasa hiyo miezi 8, kuna kipindi nikaanza kuingia na alfa, nikaanza kumpenda mchungaji.
Mm. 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 Mm.
Kwa Jumapili naweza nikatoka asubuhi nikaenda kwa mchungaji nikabrush viatu vya watoto, nikarudi nyumbani.
Yeah.
Ambia sawa, lakini uje kanisani, ambia sawa.
Mm.
Ikifika tu ile muda ibadani, mimi ba mirungi wanawake.
Okay.
Na kwa sababu nilikuwa nawapigaga watu ofa, mimi nami napigwa ofa.
Ah, siku zingine. Okay.
Basi nikaendelea hivyo.
Mm.
Nikaja nikapata kesi moja hapa mtaani.
Mm.
Kuna dada mmoja vijana walienda kumtaka. Alikuwa ni rafiki wa rafiki yangu.
Mm. Okay.
Lakini sasa walipoenda pale, alipowakataa wakamwibia redio ya Sony pamoja na cheni.
Mm. Okay.
Ile kesi nikaipata mimi.
Mm.
Nikapewa kwa sababu mimi ndio naonekana ni mwizi mtaa huu.
Okay.
Alafu kuna vijana ambao walikuwa wakiniona tu hapa mtaani wanaiba.
Mm.
Sasa kwa sababu kuna historia nyuma,
Unahusishwa wewe.
unahusishwa mimi.
Okay.
Nikapiga mahesabu, nifanye niende wapi sasa?
Mm.
Mwezi wa 8 wakaniterminate.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa under probation.
Mm.
Miezi mitatu imepita, ikapita mitatu. Kwenye ile miwili ya tatu, ya trip ya tatu, wakatuterminate wote tulioingia.
Mm. Okay.
Sasa hapo niterminate, nakumbuka nimetoka kuna baa moja pale tulipopita kabla tuingie barabarani, kuna sehemu tukuta kuna kama mabati afu na sehemu watengeneza sofa.
Mm. Mm. Okay, okay.
Kuna baa ilikuwa inawika sana kutoka kwa Maonga pale.
Okay.
Jana yake nilikuwa pale sasa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimemaliza hela 250,000 afu nadaiwa laki, kwa sababu nilikuwa nikifanya hata nikisema naweza kaambia kaunta, okay, toka kaunta njoo cheza muziki huku kunywa, kesho utahesabu afu utanipa bili.
Okay.
Sasa nimetoka hapo nadaiwa laki hapo.
Mm.
Jioni nimepewa barua ya terminate.
Mm.
Halafu ndo night ya mwisho.
Mhm.
Hela sina.
Mm.
Na sikio kulikuwa hamna watu wa kuhendo kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanakuja kupiki silaha, kupokea silaha.
Mm.
Kwa walikuwa wakipita kwenye geti langu, hela zilikuwa za
Mm.
sikio hakukuwa na hiyo issue.
Yeah. Okay.
Kwa nilijikuta niko kapa.
Mhm.
Mpaka imefika muda wa saa 8 usiku. Irizi hiyo si sina.
Okay.
Lakini najua ndani ya irizi mimi nimo.
Yeah, yeah, yeah.
Kwenda kumbukumbu hizo. Nikasema irizi popote ulipo mimi ni roho na mimi niko ndani ya irizi, irizi uko ndani yangu.
Yeah.
Maana mimi nilikuwa ndani ya irizi, jina langu liko huko na mimi niko ndani ya irizi popote pale ilipo.
Okay.
Nikaenda nikachukua kompyuta
Mm.
ya Dell
Wapi?
airport hapo, niko ndani, si nishapata kazi?
Okay. Okay, okay.
Sasa wameniterminate.
Okay, yeah.
Kwa sasa ninachukua ili sasa nikauze nilipe deni nisibaki na deni mtaani.
Mm. Okay, sawa.
Basi nimeshanuiza nikaenda, nikamkuta mwenzangu amekaa hapo.
Mm.
Lakini ile Dell ilikuwa inafanya kazi ndani bado.
Okay.
Kwa hiyo nikamkuta amekaa hapo, yupo yuko macho, taa inawaka.
Mm.
Kapita nikaenda nikachukua boxi, screen ya Dell, nikachukua UPS, keyboard yake nikatoka nazo na simu yake nikatoka nazo, kapita getini, kaenda zangu.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaficha nje.
Okay.
Nje ya geti la airport.
Okay.
Nikasema mimi ni roho na vitu hivi vya roho kuanzia sasa isionekane.
Mm.
Nikafika chini ya mti pembeni ya barabara kabisa ya kwenda dampo.
Okay.
Kidogo nikawa narudi taratibu, nikapigiwa simu.
Mm. Mm.
Uko wapi? Nikamwambia niko huku nafanya doria tu.
Mm.
Nikamwambia njoo huku. Kipindi hicho kulikuwa na matukio tukio, watu wanaonekana wanawanga juu ya mabawa ya ndege. Kuna vituko vingi vilikuwa vinatokea pale airport.
Mm.
Akaambia njoo uone kuna mtu fulani yuko uchi huku juu.
Mm.
Kwa mimi nikawa nimewahi kufika pale. Akasema isee, nani kaiba kompyuta kwenye ofisi ya MC gate 5A?
Mm.
Nikamwambia mimi sijui.
Mm.
Kuanzia pale sasa
Yeah.
nikaanza kusikia ndani, kwa nini umeiba?
Mhm.
Yaani kwenye matukio yote mpaka nayakuwa sikuwahi kusikia.
Mm. Mm. Okay.
Pale nikaanza kusikia, kwa nini umeiba? Kuna kasauti kanaongea kwa upole lakini kana nguvu sana.
Mm.
Kwa nini umeiba? Afu napotezea tu.
Mhm.
Yaani kishaona hivyo nahisi kama nachanganyikiwa napotezea tu.
Okay.
Katibu alikuja wazo ni ngumi ulizopigwa sana kichwani, kwa hiyo unafanya hivi unapotezea.
Mm.
Baadaye wakapiga simu kwa manager security kwetu Mabeno, wakamwambia.
Mm. Mm.
Walipomwambia akasema okay, asiondoke mtu yote mpaka tuje.
Yeah.
Basi wao walikuwa official. Kwa walipokuja asubuhi,
Yeah.
mimi kwa sababu nimeweka kompyuta nje, nikaondoka kibabe, nikaenda nikamda kumtafuta jamaa yangu ambaye anaitwa Wile, ili achukue gari ya baba yake, aichukue kompyuta akaiuze, akalipe deni kule, maana mimi nadaiwa.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Yeah, yeah.
Ghafla jamaa babake naye alikuwa ametoka na gari, kwa hakufanikiwa.
Mm. Okay.
Cha ajabu nikapigiwa simu kwa hapo, nikamwambia niko nyumbani, wakaja wakanikuta nyumbani.
Mm.
Kampuni ya kadi kwao.
Mhm.
Wakanichukua, wakanipeleka airport.
Mm.
Fika pale wakaniambia kuna kompyuta imeibiwa hapa na tulisema usiondoke, wewe umeondoka, kwa hiyo wenzako nakuhisi ni wewe.
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa, Lakini kuna jambo moja niwaambie.
Mm. Mm.
Kuna kompyuta inauzwa.
Mm.
Kama ni yenu chukueni.
Okay.
Kama sio ya kwenu tusizoeane.
Okay.
Lakini ndani nasukumwa, toa, achie kompyuta.
Mm.
Nikawachukua wewe, nikawazungusha, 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 tukaja mpaka njia panda huko kona.
Mm.
Tukaja mpaka katikati hapa, kuna kanisa moja la RC la jengo hapo. Tukaja mpaka hapo nawazungusha, naongea na simu uongo uongo.
Okay. Mm.
Nikarudisha mpaka airport kule kule.
Yeah.
Nikamwambia hii hapa.
Okay.
Wakaichukua.
Mm.
Walipoichukua kafika airport kule, kama tunakushukuru sana.
Mm.
Maana ingetufukuzisha kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunakuruhusu wewe uendelee na kazi. Ila tunakupa off ya siku 2.
Mhm. Okay.
Pumzike, uendelee na kazi na tutakuajiri kabisa.
Mm. Mhm.
Basi nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya Jumanne, muda wa saa 4:15 saa ya breakfast.
Yeah. Mm.
Niko pale nikashangaa kuna askari mmoja ambaye amekuja, akaitwa Ephraim, ambaye yuko jela mpaka sasa hivi na yeye.
Mm. Okay.
Huyo askari yuko jela.
Okay.
Akaja.
Mm.
Akamwambia sehemu mkuu wa kituo anakuhitaji.
Mm.
Kaza kuna shida gani? Akaniambia amefurahi tu kwamba umeshiriki ile kompyuta imerudi, kwa sababu hiki kituo cha polisi hapa ni kwa ajili ya airport.
Mm. Mm.
Kwa kitendo cha airport kuibiwa na kamera zisione kingemletea heshima mbaya sana.
Mm. Okay.
Ila kwa sababu imepatikana, anataka kushukuru.
Mm. Okay.
Lakini ndani yangu nikahisi kimeumana hii.
Mm. Ndo kukamatwa hiyo. Okay.
Kafika pale akasema wewe ndio Edwin? Nikamwambia ndio.
Mm.
Kaambia okay. Kaambia okay, mvueni viatu, mkanda, mwekeni sero.
Okay.
Sikuwa na ubishi.
Mm.
Vuliwa viatu, mkanda, nikawekwa sero.
Mm.
Kesho yake nikaja nikachukua maelezo.
Mhm.
Askari wa kwanza anataka kunichukua maelezo, askari wa kwanza
Mm.
akaambia, hivi kijana mzuri kama unaibaje?
Mm.
Nikamuuliza, hivi kijana mzuri kama unafanya kazi ya polisi, si kazi ya wanawake hii?
Okay.
Akasema unasema?
Mm.
Kama ni kazi ya kina mama hii.
Mm.
Kitoja kazi ya kina mama, si ndio maana mwendagi vitani nyinyi, si mnakaa na wake zenu nyumbani.
Okay.
Kwa nikawa nimemchanganya, hakuweza kuchukua maelezo.
Okay.
Na sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu kuna tekniki ambayo baba alinifundisha namna ya kumchanganya mchukua maelezo asichukue maelezo sahihi.
Mm. Yeah. Okay.
Sasa pia kuna kesi moja niliweza kupata Nairobi, hiyo siku ndio nakumbuka sasa hivi.
Mm. Mm.
Nilikamatwaga Nairobi nikapewa kesi 40 za robbery suspect.
Ulipewa.
Yep.
Okay.
Nilikamatwa tu mahali tulikuwa tunakunywa chai.
Mm.
Nikapelekwa kituoni, baada ya hapo nikapelekwa mahakamani, nikasomewa kesi 40 za wizi wa magari na kutumia silaha.
Mm. Mhm. Zingine sio zako au zote zilikuwa
Nyingine sio zangu, maana Nairobi watu wanaiba magari. Mtu anaiba gari mtaa anauza mtaa wa pili na unapewa lift na huwezi kuelewa magari yako.
Sawa.
Sasa alivyonipeleka kituoni, kuna kitu ambacho nilikumbuka baba aliye kunifundisha, aliniambia ukikamatwa na askari ukiona watakupiga watakuua, kiri.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukifika mahakamani waulize hivi, ni haki zipi za mshtakiwa anazotakiwa kupewa akiwa chini ya ulinzi wa polisi wakati wa kuchukuliwa maelezo.
Mm. Mm. Okay.
Ni kitu ambacho hata Tanzania hatuzingatii kabisa. Hatuzingatii kabisa. Labda elimu ianze sasa.
Okay. Ni haki zipi?
Za msingi anazotakiwa kupewa mshtakiwa
Mhm. Akiwa katika mikono ya polisi.
anapokuwa chini ya ulinzi wa polisi.
Okay.
Asa askari kumdhihirishia hakimu ameenda shule na anaelewa.
Mm. Hiyo ni mahakamani.
Hiyo ni mahakamani tayari, sio pale kituoni.
Aha.
Kituoni unakubali kila kitu.
Okay.
Uliua ndio ulifanya ndio.
Okay.
Huyo anakwenda kumkatalia mahakamani.
Okay.
Kwa kumkatalia mahakamani hawezi kukurudisha kituoni.
Okay.
Vinginevyo akikurudisha maana yake akaanzisha faili upya.
Faili upya.
Kwa kesi mara nyingi inachofanyika, utaenda kuapa kwa mlinzi wa amani. Kwa maelezo yako atachukuliwa kwa hakimu wa mahakama ya mwanzo, kwa sababu ndio mlinzi wa amani.
Mm. Okay.
Kwa utaeleza unachokijua wewe. Kwa ukitoka hapo utaenda magereza moja kwa moja. Hautarudishwa kwao tena kupigwa.
Okay.
Sasa nilipofikishwa pale mahakamani Kenya,
Mm.
cha kwanza nikasoma mashtaka yanasomwa yote kwanza.
Mm.
Alafu anakuja naanza kusoma moja moja, ni kweli si kweli.
Mhm.
Kasoma yote nikasikiliza, nilibaki Kiambu, Githurai, sijui Wangige, sijui Mkariobangi, sijui wapi, akataja mitaa yote, ni mitaa naijua.
Okay.
Na nishafanyaga matukio.
Mm.
Lakini sasa wanayoyataja na namba za gari sizo nilizoiba mimi.
Mm. Okay.
Baada ya kumaliza, kaamba ni kweli si kweli, alivyoanza la kwanza, kama mheshimiwa, nisiongee chochote.
Mm.
Cha kwanza huyu anipatie pasipoti yangu.
Okay.
Nikataja namba za uongo ya Tanzania za pasipoti.
Mhm. Namba za uongo za nini? Okay.
Nikamwambia nipatie, nilikuwa na do. Akasema do kule naelewa ni chapaa.
Fedha. Okay.
Nilikuwa na do yangu, nilikuwa na 300,000 za Kenya.
Mm. Okay.
Na nilikuwa na hela ya TZ milioni 2.
Mm. Okay.
Lakini nilikuwa na euro 20,000.
Mm.
Sasa unajua askari mshahara wake ni mdogo.
Okay.
Nikamwambia alafu nilikuwa nimenunua radio za gari na spika zake na busta zake za wasi 12, pisi 20 kwa pisi 5 kwa pisi 8.
Mm. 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 Mhm.
Kumbuka kituo nimekubali.
Okay.
Askari akasema ati?
Mm.
Nikamwambia mwambie mheshimiwa akwambie. Hasa Kenya unajua wanachanganyaga Kiswahili na Kiingereza eh?
Okay.
Kile Kikuyu na Kiingereza.
Yeah.
Akasema haki ya Ngai. Yaani haki ya Ngai maana yake ni haki ya Mungu.
Okay.
Haki ya Ngai wa TZ.
Mm.
Na jubono na biduka. Yaani maana yake mbona nimegeuka yani.
Ehe.
Na Sulini utasema ndio.
Mm.
Juu saa hii unasema mambo mingi, hata salari yangu haitoshi. Juu hata nikisema salari yangu ya always siwezi kupatiana hii pesa.
Mm. Mm.
Juu mheshimiwa, mimi sijui mambo zimeenda.
Mm.
Mheshimiwa akamwambia ameshasema amrudishie vitu vyake.
Okay.
Akasema haki Ngai, mheshimiwa, naomba turudi Central tujue vile hii mambo imeenda.
Mm.
Maana juu wakati nampata huyu hakukuwa na hata ndururu, alikuwa na 50 bob.
Okay. Okay.
50 bob maana yake ni shilingi 50 za shilingi chengere za silver.
Silver, okay.
Na alikuwa ndio anaweza kukutana nazo.
Mm.
Ila nimeshamchanganya.
Mhm.
Nikamwambia mheshimiwa, lakini ni haki zipi za msingi anatakiwa kupewa mshtakiwa anapokuwa chini ya ulinzi wa polisi wakati wa kuchukua maelezo?
Mm. Mm. Mm.
Kama umesikia? Kama mheshimiwa, juu hayo ni mengi, ni makubwa.
Mm.
Ile alilosema juu ni kubwa sana, hata siwezi kuongelea hayo. Mimi naomba tu decide tujue vile mambo imeenda.
Okay.
Sasa kilichofanyika, tuka njiani, akaniambia, akanipatia ngiri moja.
Mm.
Naongea Kikenya. Ngiri moja shilingi 1000 ya Kenya.
Okay.
Akaniambia nikikupata Nairobi na kupiga risasi.
Mm. Okay.
1000 nikatumia mtaji wa kuibia gari kwa nikaja nalo huku.
Okay, kabidi ukimbie.
Kabini. Nilipata mtaji, nilikuwa sina mtaji.
Okay.
Sasa okay, nirudi kwenye hii ya airport sasa, maana kule nilikuwa nakukumbusha vile ambavyo namna nilivyofundishwa kukwepa kesi.
Mm. Mm. Hapo kwenye wakati narudi Kenya hapo mahakamani hapo, wakati uko pale kwenye kituo cha polisi, wakati unachukuliwa yale maelezo, hakukuwa na utaratibu wa ku search na vitu ulivyo navyo kaandika pale?
Ndio. Ndio. Utaratibu kwanza, ukishakuwa ni Mtanzania, huo muda hawana.
Mm.
Unabebwa bebwa tu.
Okay.
Yaani ukishakuwa ni foreign, yaani ukishakuwa ni mtu wa nje, hauchukuliwi kwa sababu huja kuharibu sifa ya nchi yao.
Mm.
Kwa hiyo hawahangaiki na hivyo vitu.
Okay, sawa.
Hata kama una kitu anaweza akachukua, hata kama ni hela anaweza akakupokonya tu akaondoka nayo.
Okay, sawa.
Lakini sio hivyo tu, hata Tanzania mimi nimeshakamatwa nikapewa kesi fulani.
Mm.
Kumbuka ilikuwa ni hapa Kia, nilipewa kesi fulani, kuna mtu aliwahi kuuawa barabara Merani, nikapelekwa mahakamani, lakini kituoni nilikubali.
Mm. Mm. Mm.
Sababu askari alikuwa ananitishia tishia.
Mm.
Na siku nilikuwa sina muda ya kupigana. Nilikuwa mtu wa fujo.
Mm. Okay.
Ila siku hiyo kameandika na kesi ambazo una tofauti kwa mheshimiwa. Pia hiyo kesi nilipunch design hiyo.
Mm.
Kwa sababu waliandika maelezo, tia gumba, nikatia gumba, nimekiri kabisa mpaka na sauti.
Okay. Mm. Okay.
Fika kwa mheshimiwa, akamwambia mheshimiwa,
Mahakamani. Mhm.
kama hakunaga mtu wa mwanaume anakiri hivi hivi.
Okay.
Labda mwanamke sio mwanaume.
Mm.
Kama mheshimiwa, ni haki zipi za msingi anazotakiwa kupewa mshtakiwa anapokuwa chini ya ulinzi wa polisi wakati wa kuchukua maelezo?
Mm. Okay. Mm.
Akamwambia mpelelezi, jibu.
Mhm.
Akasema anatakiwa atoe maelezo akiwepo ndugu yake, baba yake, mama yake au mtu anayemwamini yeye.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia ulifanya hivyo?
Mm.
Unajua, nikamwambia sijakwambia utoe maelezo, jibu ndio hapana. Ulifanya hivyo?
Mhm.
Mheshimiwa, nikamwambia nimekwambia jibu ndio hapana. Kwa nikambania pale pale, akajibu hapana.
Okay. Mm.
Kama akanijibu, nikamwambia mwambie mheshimiwa.
Mm.
Akasema hapana mheshimiwa.
Mm.
Ile kesi iliishia pale.
Iliishia pale pale.
Iliishia pale.
Okay.
Kwa sasa nilishapewa trick hiyo sasa.
Mhm.
Okay, nirudi huko sasa. Kwa sasa nikawa nimewekwa pale kituoni, nimefungiwa mkanda, nimewekwa ndani.
Mhm. Okay. Mm.
Baada ya kuwekwa ndani, si nishapo kompyuta yao.
Yeah.
Akawa amekuja Ephraim anataka nichukue maelezo.
Mm.
Ephraim akaja akaniambia wewe lazima nikufunge, umesumbua askari wengi, ila trip hii unaenda jela.
Okay.
Akaja askari moja alikuwa anaitwa nikumbuka jina lake nitakwambia, ambaye ameshastaafu.
Sawa. Sawa sawa.
Alikuwa ni mshirika pia kanisani, nilimkuta kanisani.
Mhm.
Alikuja kanisani kwetu baada ya mimi kuokoka.
Mm.
Alikuja nikiwa sero, akaja akaniambia, sasa unaonekana kama pasta.
Mm. Mm.
Si ungeokoka uache wizi.
Okay.
Utafia jela.
Mm.
Sasa ujinga aliofanya, siku alikuwa amepokea hela za mshahara ameziweka hapa.
Wewe.
Yeye.
Okay.
Lakini alikuwa na kaagano jipya kadogo amekaweka mfuko wa nyuma.
Yeah.
Kwa alivyoongea na mimi nikamsikiliza, kama kwa hiyo umeokoka wewe?
Okay.
Akasema eh. Nikamwambia kuna askari anaokoka.
Mm.
Sababu nyinyi ni waongo kupita maelezo.
Okay.
Nikamwambia sawa sawa, alipogeuka
Mm.
nikamwambia afande, njoo nataka niokoke.
Mm.
Nikamwambia afadhali.
Mm.
Hapo nigeuka nikamwambia hivi kweli umeokoka? Mkiokoka mnatolewaga akili au mnaongezewa akili?
Okay.
Kumbuka ninajua habari za mke wangu.
Okay.
Kama tunaongezewa akili.
Mm.
Nikamwambia hivi kweli neno la Mungu, Biblia, uweke kwenye makalio.
Mm. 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 Mm.
Pesa uweke hapa.
Mm.
Humu unazo. Kaambia pumbavu wewe kwenda. Akafunga mlango akaondoka zake. Kwa akaondoka design hiyo.
Okay.
Ila alikuja kwa kweli, alikuja kushuhudia siku moja alielewa ile somo.
Mm.
Lakini kuna kitu nimekikumbuka tena, sijui kama itakuwa bana nikirudi nyuma.
Yeah. Hamna shida.
Wakati niko na mke wangu akiwa ameokoka baada ya kutoka Tanga, kuna tukio moja tuliambiwa tukalifanya maeneo ya maji ya chai kwa mama mmoja, nilikuwa sijui kama ameokoka.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Ila huyo mama naye alipata mafao, alikuwa ni mwalimu.
Okay.
Na hiyo issue tulipewa na mdogo wake wa kiume, alikuwa hajaolewa lakini ni mtu alikuwa na maendeleo yake, amejenga nyumbani kwake na hana mtoto.
Mhm.
Ila alikuwa amepewa hiyo issue ndio tukafanye.
Mm.
Sasa tukawa mganga atuambia, nikapiga simu mganga akaniambia, chukueni mavi ya kuku na kinyesi chenu kila mmoja,
Yeah. Uh-huh. Mhm.
alafu chukueni kinyesi cha punda
Uh-huh.
na kinyesi cha jogoo.
Okay.
Alafu mkifika maeneo hayo jifukizeni, chomeni hivyo vinyesi, kaeni ndani yake mjifukize, alafu msiongee.
Mm. Okay. Mm.
Najua moshi ni mzito na wengine mnaweza mkajisikia kulewa, lakini msiongee.
Okay.
Na isitoke hewa yoyote chini, mtakuwa mmevunja masharti.
Okay.
Kwa tukachukua shuka tukaenda zetu, kufika pale
Mm. Eneo la tukio
karibia na eneo la tukio, hatuko mbali na eneo la tukio.
ni ndani lakini.
Sio ndani, ni mtu mwenye nyumba yake mahali kama hapo kuna kamsitu mahali kwa mjenga karibia na mahali ambapo kuna kama kamsitu, sio kamsitu watu, lakini kuna miti miti.
Mm. Yeah. Okay, sawa.
Kwa tukajifunika na shuka tukawasha ile kinyesi kile.
Mhm.
Rafiki, watu walishindwa kupumua, watu sio wakanyanyua hivi ili hewa itoke.
Yeah.
Hasa hatukuona, ila mganga alikuja kusema kuna mmoja anaitwa Adriano, yeye alifunua pale kwa mmevunja masharti.
Okay. Mm.
Sasa tunaenda kule mama.
Mm.
Ashanga mama anaimba mbio.
Mm.
Na mganga alisema tukimaliza tutakuta amelala.
Okay.
Anaimba pambio. Nikamwambia jamani, mbona huyu ni kama imani ya mke wangu?
Mm. Mhm.
Akasema umeingiza upepo bana. Nikampigia mganga simu.
Mm.
Maana mganga alikuwa halali mpaka akisha tumeshatoka eneo la tukio.
Okay.
Akaniambia mmekosea masharti, rudieni tena.
Mm.
Hawezi amini.
Mm.
Kwanza siku nilikuwa sijala ila kinyesi nilipata.
Okay.
Sinataka hela.
Mm. Mm.
Na shetani wanarahisishaga mambo, yani ili uweze kuona kwamba yeye anafaa, anarahisisha mambo.
Mm. Anakuletea haraka.
Yep.
Mm.
Basi tukafanya tukio, tukarudia mara pili kwenda. Tukashangaa tunasikia mtu anaongea lugha ambayo hatuelewi.
Mhm.
Lakini lugha hiyo nasikia mke wangu anaomba, kuna saa akichanganya maombi nasikia anaongea, anaenda kwa lugha sasa.
Okay.
Sasa alafu tukiangalia ile nyumba yake hatuioni tena, tunaona mara ni moto umezunguka, unawaka pap, alafu inatokea kama ziwa fulani hivi.
Mm. Mm. Okay.
Yaani kama dibwawa la maji fulani hivi.
Mm.
Alafu pale tunaona kama kuna kanyota kanazunguka, lakini kanaongea maneno ambayo anaongea mke wangu.
Mm.
Kamba jamani, mwambieni kitu.
Mm.
Huyu ni mlokole.
Okay.
Hapa hamtaiba.
Mhm.
Umeingiza upepo. Nikamwambia chukueni bunduki.
Mm.
Nikawachia bunduki. Walikuwa watatu nimewacha pale.
Mm.
Nikaondoka zangu mimi, nikaenda zangu. Kamata mlinzi sheli mwenyewe, alikuwa na gobore.
Mm. Mm.
Tandika jabali, nikamnyang'anya bunduki.
Mm.
Nikaiba ile siku niondoka milioni 3.
Okay.
Karudi mdogo mdogo kwa miguu mpaka nafika hapa.
Mm.
Wenzangu sikujuaga mpaka leo wako wapi.
Mm. Okay.
Na kwenda kwa wazazi wao kuuliza, siwezi kwenda kuuliza kwa sababu walikuwa wanajulikana ni watu, kwa na mimi ningeanza kutuhumiwa ni mwizi.
Eh,
Kwa na sijawahi kusikia hata nilipokutana na wadogo zake nikauliza, wao hawajui wameendaga wapi mpaka leo.
mpaka leo. Okay.
Kwa mimi nahisi waliishia pale.
Okay.
Basi nirudi huko upande wa pili. Yaani kuna saa nikikumbuka kitu
Eh. Eh, sawa ni vizuri kabisa. Hamna shida.
basi nipeleka mahakamani, Ephraim aliniambia atanifunga.
Mm.
Fika mahakamani pale
Mm.
ikasoma mashtaka.
Mm.
Mke wangu ameenda kwa mtendaji kuchukua barua ya kunidhamini, mtendaji akakataa kuandika.
Mtendaji.
Yuko na mchungaji wangu.
Okay. Okay.
Akakataa kuandika.
Mm.
Akamlazimisha kaandika. Kia anaandika late wakati tayari mahakama imesha, muda umeshapita.
Muda wake. Okay.
Kwa anakuja anashangaa ndio karandinga inaondoka. Nakumbuka ilikuwa ni hapa Boma Ng'ombe hapo mbele hapo kilomita 12.
Yeah.
Kwa ilikuwa ni mahakama special, inaitwa mahakama ya DCI, yani maana yake ni mahakama ya wilayani ambayo gari inakuja special tu kwa ajili ya huku. Kwa kutwa nzima ni kesi ya huku.
Okay, sawa. Mm.
Basi ile kesi ikaenda,
Mm.
mashahidi wakatengenezwa ambao ni tulikuwa tunafanya nao kazi,
Mm.
na wengine wameshaidiwa kupelekwa fire rescue officer.
Mm.
Huyu askari ameidiwa, ukimfunga huyu mtu tutakupa kazi.
Mm.
Basi nilikaa miezi 16 magereza, mahabusu
Okay. Miezi?
16, mwaka na miezi 4.
Okay. Okay.
Hiyo ni mara ya 4 naenda magereza sasa.
Mm. Hivi kwa mfano kama pale imechelewa nini ile?
Na
Imechelewa dhamana.
ndio.
Si ndio?
Ndio.
Dhamana inapochelewa, imechelewa, umekuta umeenda.
Ndio. Ndio.
Ukienda kule kwani huku nyuma hawezi kuendelea na dhamana?
Hapana, dhamana mpaka uwepo. Otherwise kama kuna namna umefanya ya kuwaridhisha mahakamani, wanakubali kuchukua zile karatasi za dhamana zinaandikwa kwa tarehe ile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukija ni wale kuja kutia saini tu.
Ah, okay.
Lakini lazima kuna kamkono kawa kametembea.
Okay, sawa.
Haifanyikagi hivi hivi.
Sawa sawa.
Au vinginevyo kama kuna kauridhisho umekafanya, nikisema kuridhisha si unaelewa.
Najua.
Kinachofanyika ni kwamba unaweza ukachukuliwa pale ukapelekwa Central ili kesho iwe rahisi kudhaminiwa.
Mm.
Kwa sababu kumbuka ukienda kule ni mpaka wiki ijayo siku ya Alhamisi.
Okay, sawa.
Hakukuwa na siku nyingine ya mahakama ya watu wa magereza.
Okay, sawa.
Kwa sasa kuja pale ndio tunaondoka.
Mm.
Kwa nikamwambia tu mke wangu kesho Jumamosi uje, ni siku ya visitors.
Mm.
Kwa akaja akanitembelea pale.
Mm.
Kile alipokuja nikamlaumu, nikaona kama vile yeye ndo amechelewa kuja kwa nimeenda magereza.
Okay.
Nikamwambia wewe nisikuone nyumbani kwangu, nikija uondoke.
Okay.
Nikamwambia sawa baba. Sasa nikija wapi wakati niko magereza na kesi sijui niishi wapi.
Okay.
Akawa ameondoka.
Mm.
Basi kama magereza kesi kanaendeshwa kinyemela nyemela hivyo, tarehe yangu siletwi, wakija wanioni, kesho inakuja siku ndio ananichukua nileta mahakamani.
Mm. Okay.
Sasa siku nilipoingia magereza siku ya kwanza, ile siku ya kwanza
Mm.
usiku sasa
Mm.
ikajirudia sauti ya maneno niliyosema, usipogeuka na kunitumikia kama ulivyosema, hakika nitakuua.
Okay. Mm. Okay.
Mtumishi wa Mungu hawezi kuamini, nilisikia maumivu.
Mm.
Yaani angalia kwenye TV tu watu wanauana kwenye picha, ila usiombe ikakukuta wewe.
Okay. Mm. Okay.